Kuna wale wanafunzi ambao marafiki zenu bado hawajaondoka na mnaona kwamba mbona ameomba selection ya kwanza ndani amekosa, alafu akajaribu na selection ya pili akakosa, na juzi amejaribu ya tatu na hatuna uhakika atapata ama hatapata. Aminini ya kwamba sisi Global tupo kwa ajili ya kutoa huduma hiyo. Ukiwa una rafiki yako, una ndugu yako, asiamini nafasi mwaka huu zimejaa mpaka mwakani. Akija hapa anataka kwenda India na ana passport, tunampa masaa 48 ya kumpatia admission pamoja na visa. Imeisha siku 2 ataondoka. Ninasema tunataka kwenda Uturuki ama Cyprus, atapewa admission ndani ya masaa 24, lakini tutampa siku 15 ya kuondoka na atapokelewa. Nataka aende Malaysia, atapewa admission ndani ya 24 hours, atapewa siku 20, ataondoka. Kwa kifupi, tusiwaache ndugu zetu wamekwama kwa sababu ya chuo kikuu. Mwambie kama anataka kusafiri mwaka huu, safari yake ni next week Jumamosi. Yaani yeye aje to process aondoke. Hili grupu mnaloondoka kuanzia kesho na wengine kuendelea ni almost grupu letu la 8 ama la 9 mwaka huu. Tumeanza kuondoa wanafunzi tangu tarehe 5 mwezi wa 8. Wale ambao wamekwama bado kwenye medicine, ninafahamu wako watoto na division 1.8, division 1.9. Sio kwamba Muhimbili imekataa kumchukua mtoto wako, competition ni kubwa. Watanzania wamefaulu kwa asilimia 99.43. Wanafunzi walioomba udaktari kwenye vyuo, unaweza ukakuta kuna vyuo wameomba wanafunzi application 4,000, 3,000, 2,000. Kwa hiyo anayechukuliwa ni mwanafunzi mwenye A, B, B, A, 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 B, B, B. Sasa una division 1.9, haujafeli, ila competition ni kubwa, hasa kwenye masomo ya engineering pamoja na masomo ya afya. Bado nina nafasi masomo ya engineering na afya. Sasa mimi sitakuwa na uwezo wa kulipia mara moja. Njoo tutajadiliana kukupa mkopo ambao ni zero interest, ili mwanafunzi aweze kuondoka, mzazi apewe miezi kadhaa kwa ajili ya kulipia gharama hizo.